بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله فإن احصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Surat al-Baqara aya nambari 196. Leo ni majlisi ya tatu tukiwa katika aya hii ambapo tunataraji kuihitimisha biidhni al-Bari tabaraka wa taala. Moja kwa moja tuanzie pale ambapo tulikomea katika majlisi iliyopita. وهي قوله تعالى: فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي, yoyote ambaye atahiji tamattuan, atajistarehesha baada ya kumaliza umra akarudi katika hali ya kawaida mpaka zinapoingia siku za kuhiji, famastaisara min alhadi, basi huyu atoe kile ambacho kwake itakuwa sahali katika zawadi ya vichinjwa. Faman lam yajid, yoyote ambaye hatapata hicho kichinjwa. Leo tunaanzia hapa rasmi. Faman lam yajid, yoyote ambaye hatapata hicho kichinjwa. Na tumesema katika majlisi iliyopita kuto kupata kichinjwa ni kwa moja kati ya njia mbili, bimaana au namna mbili. Umekosa kichinjwa kwa sababu hakipo kabisa sokoni, au umekosa kichinjwa kwa sababu huna uwezo wa kugharamikia hicho kichinjwa chenyewe. Faman lam yajid, ambaye hatapata kichinjwa cha kuchinja, fasiyamu thalathati ayamin, huyu anawajibika kufunga siku tatu. Wakati gani? Fil haji, kwenye msimu wa hija. Wanachuoni wanakhtalifiana kwamba ni siku gani ambazo anatakiwa afunge hizo siku tatu yule ambaye amekosa kichinjwa. Fasiyamu thalathati ayamin fil haji, anatakiwa afunge siku tatu katika msimu wa hija. Qala ba'dhum wa awwal waqtiha mundu ihramihi ila akhir ayami at-tashriq, na muda ambao anaweza kufunga hizo siku tatu akiwa kwenye msimu wa hija ni pale anapohirimia ibada ya hija mpaka zile siku tatu za mwisho katika siku za tashriq. Ada yawm al-Eid fayahrumu sawmuhu linahyi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sawmi yawm al-Eid, isipokuwa siku ya Eid ambayo ni siku ya 10, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekataza watu kufunga siku ya Eid. Wadhakara ba'dhum, lakini wameeleza baadhi ya wanachuoni anna al-afdala an takuna al-yawm as-sabi' wa-thamin wat-tasi', wamesema iliyo bora ni kufunga siku ya saba na siku ya nane na siku ya tisa, kwa sababu siku ya mwisho itakuwa ni siku ya Arafa ambayo ndio hiyo siku ya tisa. Atakayekuwa amefunga zile siku tatu ndani ya kipindi hiki atadiriki vile vile siku ya Arafa. Lakini hawa wakaongeza kwamba wa fi hadhihi alhal yanbaghi an yuhrima bilhaji alyawm as-sabi', ikiwa atafunga siku ya saba na siku ya nane na siku ya tisa, anatakiwa ahirimie hija kwenye siku ya saba, sababu Allah anasema fasiyamu thalathati ayamin fil haji, yani lazima uwe umeingia katika siku za hija, na siku za hija kawaida huanza kwenye siku ya nane.
Kwa hiyo hawa waliosema atafunga kuanzia siku ya saba wakarudisha nyuma, wakasema kweli ni bora aanze siku ya saba, lakini hija yake pia atahirimia siku ya saba. Hii kauli ipo, lakini ni kauli ambayo ina dosari. Katika dosari zake ni pale walipoitanguliza ibada ya hija kabla ya siku yake, sababu siku rasmi ni yaumu tarwiya wa huwa yaumu thamin, ni siku ya 8. Kwa hiyo hawa wanasema aanze kuhirimia siku ya saba. Kwa maneno haya wanakuwa hawapo sahihi. Lakini vile vile wamesema siku ya saba na siku ya 8 na siku ya 9, na tunatambua siku ya 9 ni siku ya Arafa, na siku ya Arafa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amewakataza kufunga wale waliopo katika viwanja vya Arafa. Taban waliopo nje na ibada ya haji wao ni sunna kufunga siku hiyo, lakini wale waliopo katika ibada ya haji siku ya Arafa ni siku ambayo wanatakiwa wapambane katika ibada mbalimbali, hivyo kufunga kwao si sahihi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakati anatekeleza ibada yake ya haji siku ya Arafa alifanya maksudi, mchana kabisa jua linawaka, akaagiza bakuli, akaletewa maziwa, akanywa mbele ya watu. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Pamoja na yote lakini wanasema ahlul ilmi, walladhi yadhharu anna as-sahaba kanu yasumunaha fi ayami at-tashriq. Kinachoonekana kwa mujibu wa dalili hizi siku tatu, fasiyamu thalathati ayamin fil hajji, masahaba inaonekana walikuwa wanazifunga katika zile siku ambazo zinaitwa ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni mwezi 11, 12 na 13, au tarehe 11, 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Ikiwa hivyo ndivyo, yati sualun akhar, kuna swali jingine linakuja. Ayamu tashriq kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni masiku haya ya kula na kunywa na kumtaja Allah. Ayamu tashriq mwezi 11, 12, 13 ni haramu pia kufunga. Lakini hapa wanatuambia kinachoonekana masahaba walikuwa wanafunga katika siku hizo kwa yule ambaye amekwenda kuhiji tamattuan akakosa alhadyu, zile siku tatu anazotakiwa afunge athna alhajj, walikuwa wanafunga ayyam at-tashriq. Ni dalili gani ambayo imekuja kuwavua katika uharamu wale ambao wako katika ibada ya hija ili waweze kufunga katika haya masiku matatu ambayo yanaitwa ayamu tashriq? Liqauli Aisha wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wanasema hawa masahaba wawili, lam yurakhas fi ayami at-tashriq an yusamna illa liman lam yajid al-hadiya, wal hadithu rawahu al-Bukhari. Haijaruhusiwa kufunga haya masiku matatu ayamu tashriq isipokuwa kwa yule ambaye hajapata cha kuchinja. Kwa hiyo uharamu unabaki pale pale, lakini wameondolewa uharamu wale waliopo katika ibada ya haji na hawajapata uwezo wa kuchinja, wataruhusiwa kufunga katika hayo masiku ambayo yanajulikana kwa jina la ayamu tashriq. Kwa hiyo kwa dhahiri ya dalili hii kwamba Bwana Mtume karuhusu, inavyoonekana masahaba pia mpaka imetoka ruhusa hiyo, wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuchinja, idha tamatta'u wa hum laysu min sukani Makka, walikuwa zile siku tatu ambazo wanatakiwa wafunge athna alhajj, walikuwa wanazifunga fi ayami at-tashriq. Lakin dhakara ba'd ahli alilmi wala'allahu sahihun aidan, baadhi ya wanachuoni vile vile wameeleza kwamba fasiyamu thalathati ayamin fil hajj yajuzu an yabda bisiyamiha min hini an yuhrima bil umra, inafaa mtu kuzifunga hizo siku tatu kuanzia wakati ambao amehirimia umra, sababu almutamatti yajma' baina alhajj wal umra fi mawsim alhajj. Ili uwe mutamatti ni lazima umra yako na haji yako zifanyike kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha haji, kuanzia mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja wenyewe. Maana yake nini? Unapohirimia umra lakini kusudio lako ni tamattu, maana yake kwenye safari hiyo hiyo utatekeleza ibada ya haji. Kwa hiyo ni kama vile tayari umeshaingia kwenye msimu wa haji, hata kama siku ya 8 bado haijafika, kwa sababu kilichokupeleka ni ibada ya haji. Lakini madamu umehiji tamattuan, ndani yake ukaweka nini? Ukaweka umra.
Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj ay fi athnai alhajj. Wanasema madamu umeshahirimia umra tamattuan, basi baada ya kumaliza umra tayari unaruhusiwa kuzifunga hizo siku tatu kabla hujafika hiyo siku ya nane. Na hii kauli ndani yake ina usahali na ni kauli sahihi vile vile. Kwa hiyo yule ambaye atangoja ayamu tashriq afunge hizo siku tatu, fabiha wa ni'ma. Lakini yule ambaye atafunga kabla ya yaumu tarwiya, baada ya kumaliza umra, anaruhusiwa kufunga. Huna sual. هذه الأيام الثلاثة هل يشترط أن تكون متتابعة أو يجوز صيامها متفرقة؟ Hizi siku tatu ambazo zinafungwa kwenye kipindi cha haji, je, ni lazima zifungwe kwa mfululizo kwa kufuatana au inafaa kuzifunga kwa kuachana? Taban jawabu liko wazi. Wanasema ahlul ilmi, ikiwa atazifunga kwenye ayamu tashriq lazima an takuna mutatabi'a darura, lazima zifuatane kwa sababu ayamu tashriqi ni tatu peke yake, mwezi 11, 12 na 13. Na ikishafika mwezi 13 jioni ndio msimu wa hija umemalizika. Mwezi 14 watu wanaamka na habari nyingine, hakuna tena stori za haji. Haji ya mwaka huo imeshamalizika. Kwa hiyo kama utafunga ayamu tashriq, maana yake utakuwa na siku tatu pekee, na itakuwa ni wajib uzifunge mutatabi'atan. Lakini kama utazifunga kuanzia mwanzo baada ya kumaliza umra, unakuwa na siku za kutosha. Kwa hiyo una uhuru, unaweza kuzifunga mutatabia, unaweza kuzifunga mutafarriqa, bimaana unaweza kuzifuatanisha, lakini vile vile unaweza kuzitenganisha. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, yoyote ambaye hatakuwa na uwezo wa kuchinja ama atakosa kichinjwa na ile hali ilikuwa ni wajib kwa aina ya hija aliyohiji kuchinja juu yake, fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, kafara yake au fidia yake ni kufunga siku tatu, na hizi tatu anatakiwa azifunge akiwa bado yuko kwenye msimu wa hija, ala ma dhakarna naqlan min alulama. Wa sab'atin idha raja'tum, sio tatu tu, hizi tatu hufungwa huko katika miji hiyo. Wa sab'atin idha raja'tum, lakini kuna nyingine saba. Wa sab'atin idha raja'tum, ay wasumu ba'daha sab'a idha raja'tum ila awtanikum, nafungeni baada ya hizo tatu siku nyingine saba. Lakini hizi saba hazifungwi Maka hizi. Idha raja'tum, pale mtakaporudi katika miji yenu. Ay wasumu sab'ata ayamin idha udtum ila rihalikum au ila awtanikum, fungeni siku saba nyongeza ya zile tatu pale ambapo mtarudi katika makazi yenu au mtarudi katika miji yenu. Bimaana baada ya ayami tashriq unaweza ukakaa Makka muda ambao utakaa, ukae hata mwaka, lakini madamu uko Makka zile saba zinakusubiri ukitoka. Wa sab'atin idha raja'tum, nafungeni siku saba mtakaporudi katika makazi yenu. Wa idha samaha wa huwa fi at-tariq ajza'ahu dhalika lianna al-maqsuda min kauniha raja ila ahlihi alla takuna fi al-hajj. Lakini wanasema ahlul ilmi akizifunga hizo saba wakati yuko njiani ndio anarudi, wakati yuko njiani anarudi, madamu ashaiacha Makka, hata kama hajafika katika mji wake, madamu yuko safarini anaweza kufunga na itakuwa funga yake vile vile ni sahihi. Qala Allahu ta'ala tilka asharatun kamila. Ukijumlisha hizo tatu na hizi saba, hizi ni siku 10 ambazo zimekamilika. Yani hisabu ndogo ilikuwa haihitaji jawabu. Saba au tatu jumlisha saba unapata ngapi? 10. Yani wala ilikuwa haihitaji, kama ni mahesabu tu tuambiwe tilka asharatun kamila, hizi ni 10 zilizokamilika, tayari tunajua ni 10. Wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Inapotajwa hii idadi ya jumla haina maana kwamba watu hawajui hisabu, maana yake kwamba ni msisitizo. Hizi ni 10 kamili na hizi 10 zote ni kitu kimoja. Yani zile tatu na hizi saba zote zinakwenda sehemu moja na lengo lake ni moja. Msimkafikiri zile tatu zina dhumuni lake na hizi saba Zina dhumuni lake. Hapana, hizi 10 zote lengo lake ni hili ni moja. Ndio maana Allah akasema tilka asharatun kamila, hizi ni 10 zilizokamilika ambazo lengo lake ni moja. Sio kwamba tunafundishwa hesabu, hapana, tumewekewa hii jumlisha kwa ajili ya msisitizo, lakini pia kuonyesha kwamba 3 na 7 hizi zote kwa pamoja zinakusudia kitu kimoja, na kitu chenyewe ni fidia. Tilka asharatun kamila, kwa hikma mbili, hii ni 10 iliyokamilika, bimaana kama tulivyoeleza 3 na hii 7 ni 10, na hizi zote ni kitu kimoja, lengo lake ni moja. Au tilka asharatun kamila, hizi ni 10 zilizokamilika katika fadhila na ujira. Yani utalipwa ujira wa kufunga siku 10 hata kama zimeachana. Ulifunga siku 7 au ulifunga siku 3 ukiwa uko Makka, umekuja kufunga siku 7 ukiwa tayari umesharudi katika mji wako. Lakini ukija katika fadhila unalipwa fadhila za kufunga siku 10 hata kama umezifunga mutafarriqatan. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjidi alharam. Dhalika ay dhalika alhadyu. Tafsiri ya kwanza, dhalika huko kuchinja kwa yule ambaye atahiji tamattuan, mfano dhalika huko kuchinja, liman lam yakun ahluhu hadiri almasjidi alharam, ni kwa yule ambaye watu wake si wakazi wa Makka, yani si wenyeji wa Makka, ni wageni hawa wamekuja kutekeleza ibada ya haji, wanatoka nje ya Makka, haijalishi ni Tanzania au ni wapi. Dhalika, hii dhalika inawezekana ikawa inarudi kwenye kichinjwa. Faman tamatta bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. Dhalika ay dhalika alhadyu liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam, hicho kichinjwa ambacho ni wajib aliyehiji kuchinja, wajibu huu si kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye si mwenyeji, si mkazi, watu wake, familia yake haipo Makka. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam. Lakini kuna tafsiri nyingine, tumsikilize mwanachuoni Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema wakhtalafa ahlu at-ta'wili fi man uniya biqawlihi dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam. Wamekhtalifiana wanachuoni kwamba ni nani waliokusudiwa katika aya hii, kabla nini kilichokusudiwa katika aya hii. Lengo lake ni kwamba anataka kutueleza hawa wakazi wa Makka ni Maka gani? Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam, hicho kichinjwa au kufunga hizo siku 3 jumlisha 7 zikawa 10, haya yanamuhusu yule ambaye watu wake hawako katika mji wa Makka. Lakini kilichotajwa hapa ni almasjidul haram, dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam. Na neno almasjidul haram ndani ya Qur'an mara nyingine linatumika kwa maana ya msikiti, msikiti kama msikiti, na hii ni tafsiri ya wazi, almasjidul haram kwa maana msikiti takatifu, alaysa kadhalika masjidul Kaaba. Lakini neno almasjidul haram pia linatumika kwa maana ya mji wa Makka, nao pia unaweza ukaitwa almasjidul haram, kama fi qawlihi ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Mtume hakuwa amelala msikitini hiyo siku akifanyiwa safari ya Isra na Mi'raj. Nafikiri alikuwa kwa Ummu Hani, ilikuwa kwenye nyumba inayojitegemea kabisa, hakuwa ndani ya msikiti. Lakini wakati Allah anazungumzia safari ya Isra akasema asra bi'abdihi laylan min aina? Min almasjid alharam. Kwa hiyo anasema almuradu bilmasjid alharam huna Makkah. Bimaana neno almasjid alharam linatumika kwa maana ya msikiti kama msikiti, lakini almasjid alharam inatumika kwa maana ya mji wa Makka. Almasjid alharam inatumika kwa maana pia ya ile ardhi takatifu. Sababu si Makka yote ni haramu, kuna mipaka sawa sawa, kwamba kuanzia hapa mpaka hapa, kama ilivyo kwetu kuna jiji, kuna na nini. Ukishamaliza jiji unakwenda wapi huko kwingine? Tunakwenda kwenye halmashauri. Yani Arusha hii hii ukienda huko kuna sehemu utakutana na bango Sijui kwa heri, sijui kitu gani, mwisho wa jiji, lakini bado upo Arusha, alas kadhalika. Ukienda huku nafsu shay. Kwa hiyo hata mji wa Makka kuna mipaka kama hiyo ya ile ardhi ambayo inaitwa ardhi tukufu. Itabaki kuwa nyuma ya hapo ni Makka, lakini heshima ya huku ni tofauti na heshima ya nje. Alshahid ni kwamba Almasjidul Haram inatumika kwa maana Makka yote. Almasjidul Haram inatumika kwa maana ardhi ya Makka ndani ya ile mipaka ambayo ndiyo ardhi tukufu. Almasjidul Haram inatumika pia kwa maana ya msikiti wenyewe kama msikiti. Kwa hiyo wanachuoni wakakhtalifiana kwa mujibu wa maelezo ya Muhammad ibn Jarir al-Tabari al-alim al-jalil kwamba hawa wakazi wa Almasjidul Haram ni wakazi wa wapi? Je, ni wakazi wa ndani ya msikiti? Na hawapo hao, hakuna wakazi rasmi kwamba hao wanakaa ndani ya msikiti, labda walinzi nao pia wanabadilishana zamu. Je, almuradu bisukani almasjid alharam ni wale ambao wanakaa ndani ya mipaka, au almuradu bidhalika ni wale ambao wanakaa ndani ya Makka yenyewe, haijalishi wako nje ya mipaka ya alharam ama wako ndani ya mipaka. Hiki ndicho ambacho anataka kutueleza. Wakhtalafa ahlu at-ta'wil fi man uniya biqawlihi dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram ba'da ijma'ihi au ijma'ihim fi anna ahla al-haram ma'niyuna bihi wa annahu la hadiya lahum. Hii ni baada ya kuafikiana kwamba wale wanaokaa ndani ya mipaka wanaingia, wala hakuna shaka. Kwa hiyo itabaki ikhtilafu waliopo nje ya mipaka. Sababu taban haiwezekani ikawa kusudio hapa ni msikiti. Msikiti sio sehemu ya kuishi watu. Kwa hiyo tunakuja kwenye mahala au maana ya pili, mipaka ya haram. Wakasema wameafikiana kwenye hiki kipengele kwamba wale wanaoishi ndani ya mipaka ya al-ardhul haram hawa wanakusudiwa. Wanakusudiwa kwa maana gani? Hawa hata wakihiji mutamattiina hawachinji, na hata tujalie kwamba hawana uwezo, leo ingekuwa inafaa kwao kuchinja pia hizo funga haziwahusu. Lakini je, wale ambao wako nje ya mipaka? Faqala ba'dhum, wakasema baadhi ya wanachuoni, hum man kana min duni almawaqit, aya hii inawahusu hata wale waliopo nje ya mipaka. Na wengine wakasema hum ahlu Makka faqat, aya hii inawahusu wakazi wa Makka peke yake. Anasema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, labda maneno yake yatatusaidia kutupa mwanga na kutupa kauli yenye nguvu. Qala wa ahsanu ma yuqal, tafsiri nzuri ambayo inaweza ikasemwa katika maneno ya Allah, dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam. Qala inna hadiri almasjid alharam, wakazi wa almasjid alharam. Qala ahlu Makka, hum ahlu Makka, ni wakazi wa mji wa Makka, au ahlu alharam, au wakazi wa ndani ya mipaka ya haram. Ai kwa maana man kana min ahli Makka walau kana fil hil, au man kana fil haram walau kana kharij Makka. Mwelewe vizuri eh? Maana ya maneno haya anasema wanaokusudiwa man kana min ahli Makka walau kana fil hil, yoyote ambaye ni mwenyeji wa Makka hata kama anaishi nje ya mipaka, madamu bado yuko Makka, hajawa nje ya mipaka ya Makka, anaingia katika hadhiru almasjid alharam. Qala au man kana fil haram walau kana kharij Makka, au yule ambaye yuko kwenye ardhi tukufu hata kama hicho kipande kiko nje ya Makka. Yani ili tuelewane vizuri, ukiangalia mipaka ilivyo hivi sasa, mfano yani chukua mfano mkoa wa Manyara, jinsi ulivyokwenda, Allah ndo anajua hikma yake. Wakitoka huko Babati wakitaka kwenda huku Mererani mfano, ili ufike huko Mererani kwa njia iliyozoeleka, ina maana utapita kwenye mkoa mwingine, alaysa kadhalika? Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa ni nini? Kinachokusudiwa ni kwamba inawezekana mipaka ile ya ardhul haram mingine imefika labda mpaka tuseme Mererani, kwamba mpaka Mererani inazingatiwa kuwa ni ardhi tukufu kwa sababu iko karibu na Arusha.
Lakini ukija katika jina ile haitwi tena Arusha, sio mkoa wa Arusha, ni mkoa gani? Wa Manyara. Lakini labda kwa ukaribu wake na Arusha, wakati inatafutwa hiyo mipaka ya Ardhul Haram, kule nako pia kuliingia. Kwa hiyo shekhe anasema au man kana fil haram walau kana kharij Makka, katika wakazi wa Makka wanaokusudiwa hapa ni wale ambao pia wako ndani ya ardhi tukufu, hata kama hicho kipande kijiografia hakiitwi tena Makka, lakini madamu kiliingia katika ile ardhi tukufu. Yani biikhtisar, hadiru almasjid alharam ni wakazi wa mji wa Makka, sawaan wawe wako ndani ya ardhi tukufu au nje. Hadiru almasjid alharam ni wakazi wa ardhi tukufu, hata kama hiyo ardhi haihesabiki kuwa ni katika ardhi ya Makka. Tumeelewana? Dhalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam. Kwa hiyo aya hii inatupa faida na tutakuja kuona fil khitam ni kwamba watu wa Makka wanaweza wakahiji mutamattiin, lakini wao si wajibu kwao kuchinja. Kama si wajibu kwao kuchinja, ina maana hata funga wao haiwahusu, eh? Sababu funga inamhusu yule ambaye kwake ilikuwa ni wajibu kuchinja, lakini hakupata kile cha kuchinja, ndio maana anatakiwa afunge saba, afunge tatu akiwa Makka, afunge saba akiwa nje ya Makka. Lau tungesema na watu wa Makka pia wanahusika, wengehusika kwa maneno tofauti, maana kwa namna hii hii wengepata tabu na wao. Kweli hizi siku tatu wangeweza kuzifunga Maka, lakini siku saba wanatakiwa wazifunge wakirudi katika miji yao, na wao bado wako Maka. Kwa hiyo ingekuwa ni hisabu ambayo inachanganya, haieleweki. Lakini Allah Azza wa Jalla, kwa kuwa hawa wana fursa ya kuzifanya hizi ibada mara kwa mara, na pia hawana ulazima wa kufanya aina hii ya ibada, kwa sababu inawezekana mtu akafanya umra katika mwezi wa Ramadhan, akasubiri msimu wa haji akatekeleza ibada ya haji peke yake. Lakini huyu ambaye katoka mbali na kabahatika kufanya mawili ndani ya kipindi kimoja, basi kuonyesha shukurani yake kwa Allah Azza wa Jalla ndio akaekewa huku kuchinja, na kama atakosa cha kuchinja basi ataingia katika aina ya pili ya shukrani ambayo ni kufunga siku tatu katika mji wa Makka na siku saba anapotoka nje ya mji wa Makka. Wattaqullaha, na mcheni Allah Azza wa Jalla. Wattaqullaha bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi. Aya inaelekea mwishoni, lakini tunachohusiwa mwisho wa aya hii ni ucha Mungu. Wattaqullaha, mcheni Allah Azza wa Jalla. Kumcha Allah kama tulivyoeleza ni kufanya yale aliyoyaamrisha na kuacha yale aliyoyakataza. Allah kaamrisha mambo mingi katika aya hii, ndio maana mwisho akaweka angalizo, wattaqullah. Jamani, haya ni maagizo ya Allah. Inawezekana kuna vitu ukivichekecha kama vile vinakataa, yani kwa nini tufunge sisi wageni? Watu wa Maka kwa nini wao wasifunge kwa mfano? Kwa nini tuchinje sisi? Yani tumejikusanya kwa tabu, make huku ili mpaka ukahiji shughuli kweli kweli. Alafu sisi ndo tunatakiwa tuchinje. Mbona wale ambao rahisi hawajawekewa hivi vitu? Huu si utakuwa uonevu yani kwa akili ya kawaida. Wattaqullaha, mcheni Allah. Leo nilikuwa naongea na bwana mmoja ametoka katika hiyo miji kama wiki moja hivi. Tumezungumza mambo mingi, lakini katika yale ambayo yameshtusha kidogo, kule kuna aina fulani ya haji wanaita shubruma. Shubruma ni jina la mtu. Shubruma ni jina la mtu, lakini ni msamiati ambao ukisema saizi shubruma ni ile hija au umra wa kuwakilisha. Kwa maana wewe upo Tanzania, labda umeshakuwa mtu mzima, unataka uhijiwe kupitia hawa mawakala, unatakiwa utoe pesa ambayo utamsimamia huyo ambaye anakwenda kukuhijia. Hii wanaita shubruma, ni msamiati tu unatumika. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea nini? Gharama za hii shubruma ni nafuu kuliko gharama za mtu kwenda yeye mwenyewe. Sababu wanachofanya mawakala ni nini? Mfano labda gharama za hija ni milioni 7. Kama unataka shubruma, unataka kuhijiwa, atakwambia labda toa milioni 3 mfano. Wao watachukua hizo tatu, watakwenda zao Makka. Hawaondoki na mtu hapa ili akakuhijie abadan katan, hawana akilio, watakula hasara.
Hawa kama ambavyo wanasimamia ibada, lakini pia wako kwenye biashara. Usifikiri kwamba ukisema nikaijiwe atatoka Mtanzania hapa akakuijia, haiwezekani. Kama yalikuwa yanafanyika labda zamani. Wao watakwenda kule, kuna wanafunzi tele, wachilia mbali ya wanafunzi, kuna watu wengine tele washahiji, wanasubiri hizo dili, maana zinaitwa dili hizi. Kwa hiyo wanachofanya, unakuta labda Watanzania wanajuana na wenzao kule, bana jamani, tuna shubruma sita safari hii. Na ili utekeleze shubruma, yani ili umuhijie mwenzako, lazima na wewe uwe tayari umeshahiji. Otherwise hapana, lazima kwanza upambane na hali yako ndio upambane na hali ya ndugu yako. Kwa hiyo kinachofanyika mara nyingi, fursa hizi zinakuwa kwa wanafunzi na kwao ni fursa. Eh bana, kuna shubruma hapa, mtanipa shilingi ngapi? Na wao wanabageni. Wewe huku ulishamaliza, lakini unakwenda kuuziwa kichwa kingine. Ah, sisi tutakupa mfano umetoa milioni 3 Ya wewe hiji shubruma tutakupa 900,000. Watabageni ya 9 jamani, ndogo heka heka hizi nini na nini, basi tutakupa milioni. Wala hawamwambii kwamba mwenye shija yake katoa milioni 3 hata siku moja. Otherwise kwao itakuwa haina faida. Basi wakishafikiana, mwanafunzi atapewa hicho kiasi, mchakato mwingine utafuata, na kama kuna pesa labda ya vitu vingine watabaki nayo na wao watakamilisha. Munasaba ni kwamba nilikuwa naongea na huyu bwana akanambia kwa mwaka huu, yani mpaka ile hija ya kumwakilisha mtu mwingine thamani yake takriban haipungui milioni 7. Yani ile ya kumfanya mwingine akakuhijie, kwa sababu lazima apate kibali. Na hii corona ni kwamba labda unamhijia nani fulani, yuko wapi? Yuko Tanzania. Ili upewe kibali mpaka unamaliza huo mchakato ni milioni ngapi? Milioni 7 takriban. Sasa nimeyasema haya, tunarudi katika kauli ya Allah, wattaqullaha, mcheni Allah, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukiviangalia yani kama vile waonewa kweli. Wewe unataka kuhiji, lakini ukija kwa wale mawakala nao wamekaza, ili ukahiji wewe uwe na hela ya kutosha. Sasa unajiuliza, jamani, sisi tunataka kufanya ibada na nyinyi mwatia biashara humo humo. Ndio hali ishakuwa hivyo. Ina maana kama huna huo uwezo, basi wewe sio wa kwenda kuhiji. Ala kulli, kwa yote ambayo Allah ameyataja hapa pamoja na mengine, wattaqullaha, mcheni Allah. Wattaqullaha, mcheni Allah katika kutekeleza maagizo yake, kwa sababu katika yale aliyoyaagiza kwenye aya hii, wa atimul hajja wal umrata lillah. Kwa hiyo unapoanza ibada ya haji au ibada ya umra ikamilishe. Wattaqullaha, mcheni Allah katika kuyaacha yale ambayo amewakataza, na katika yale aliyoyakataza ni masala mazima labda ya kujipamba, ikiwemo kunyoa na mfano wake. Wala tahliqu ruusakum. Wattaqullaha, mcheni Allah, itekelezeni ibada ya haji kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna vitu katika ibada ghairu ma'qulati almaana, yani ukitafuta hikma kwa nini unaweza usione hiyo hikma kwa nini. Ibada nyingi tunazifanya, lakini ukiulizwa kwa nini, yani hujui kwa nini. Lakini madamu ni ibada tunatakiwa tufanye. Taban kuna ibada tumefunuliwa baadhi ya hikma zake kwamba ukifanya hivi unafanya hivi kwa sababu 1 2 3. Lakini kuna ibada tunazifanya, yani mathalan salatul fajri raka 2, salatu dhuhri raka 4, salatul asri raka 4, salatul maghribi raka 3, salatul isha raka 4. Kwa nini? Yani kwa nini isingegeuzwa salatul fajri tukapiga 4 kwa mfano? Ndio sasa tumeamka bado tuna mood. Mbona tunapiga 2 tu? Na salatu dhuhuri ingekuwa hata 5, tumechangamka yani. Salatul asri kidogo watu washachoka, ipigwe hata 3. Salatul maghribi pia usiku usiku 2, na salatul isha 2. Kama ingekuwa kuna mapendekezo mathalan. Lakini tunaswali hivi na tumeridhika, na ukiulizwa kwa nini, inawezekana utapata tabu kujibu kwa nini. Labda jibu utakalolipata hakadha amarana Allah, hivi ndivyo ambavyo Allah ametuamrisha. Ta'al fil wudu, njoo kwenye kutawadha mfano. Yani kuna viungo maalum tunatakiwa tuviguse kwa maji. Kwa nini ni hivyo tu? Ingekuwa labda katika viungo vinavyooshwa mfano tumbo, ukasema nini, pamekaa chakula hapa, kwa hiyo napapiga msasa, lakini halimo tumbo. Muujiza mwingine, angalia mtu anapotengukwa na udhu, labda kwa kutoka na upepo, udhu umetenguka, ametoka nini?
Na upepo, sinatakiwa akatawadhe tena. Yani akienda kutawadha pale palipotoka upepo hapa usiki kabisa, ni kama vile hapajasababisha udhu kuondoka. Yani upepo umetoka sehemu nyingine, maji yendatiwa sehemu nyingine. Masabab Allahu aalam. Allah ndiye alituelekeza tufanye hivyo na sisi tunafanya hivyo. Wattaqullah, jamani, mcheni Allah. Sababu hata katika ibada ya haji inawezekana kuna vitu ukajiuliza kwa nini. Ukienda Jamarati pale waambiwa watu wampiga shetani, yuko ambaye ashawahi kumuona shetani? Sasa wengine wanakuja pale, mtu anachukua stone, yani jiwe lile la maana, anapiga kwa nguvu, kwa hasira. Nini? Nataka kumuumiza shetani. Wamuona kweli tunampiga shetani, lakini utumie yale mawe ambayo tumeelekezwa shar'an. Kama ni mawe madogo, yawe ni mawe madogo. Na hata ukiuliza wewe shetani yuko wapi, mawe yote naye kaganda tutampiga tu. Kwa nini asikimbie? Hana akili. Unaweza ukasema kwa mawe yaliyopigwa jana, huyu shetani leo hawezi akamkia hapa. Kwa hiyo hii siku ya pili wala hatuhitaji tumpige mawe, yule wa jana itakuwa ashakufa, labda kama kaja mwingine. Lakini hakadha amarana Allah. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasisitiza khudhu anni manasikakum, jifunzeni kwangu ibada yenu hii ya haji. Ninachofanya nini mnatakiwa fanya, kwa sababu ukiangalia movement za ibada ya haji, yani ingekuwa ni jambo watu wanashauriana, sidhani kama lingekuwa vile. Lakini madamu sheria imeelekeza hivyo, tunatakiwa tutekeleze hivyo. Wattaqullaha, mcheni Allah, fanyeni kama vile Allah anavyotaka mfanye, lakini yale ambayo mmeambiwa muache, acheni. Ukija katika almahdhurat, katika mambo ya kuachwa, tumeeleza baadhi. Ukiangalia yote ni yale ambayo yana maana ya starehe, Allah kayakataza. Unaweza ukajiuliza, Uislamu unataka sisi tuwe nadhifu. Leo unaambiwa usitumie perfume, na mitume walikuwa wanapenda perfume. Unaambiwa sijui labda usichane nywele zinaweza zikatoka toka. Huu si uchafu jamani? Lakini kama huo ni uchafu, Allah anauhitaji uchafu huo katika nafasi hiyo. Wattaqullaha, Allah anataka hivyo, bakini katika hali hiyo. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Ay wa'lamu anna Allaha shadidul uqubati wal mu'akhadha liman khalafa amrahu wartakaba nahyahu. Tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa kumtia mja nguvuni pale ambapo atakwenda kinyume na amri ya Allah akayafanya makatazo ya Allah. Lianna alilma bidhalika ma tawfiqillah yahmilu al-insana ala taqwa Allah, sababu kulijua hili kwamba Allah ni shadidul iqab na baada ya tawfiki ya Allah yanampelekea mja haya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine kutishwa kwamba adhabu iliyoko mbele ya Allah ni kali, Allah ni mkali wa kuadhibu. Yule ambaye ana uono na ana akili timamu kwake inatosha kuwa ni onyo na kurudi katika mstari wa sawa. Kwa hiyo Allah katuelekeza tumche, lakini mwisho akatupa onyo kwamba msipomcha tambueni kwamba atakwenda kuadhibu. Wa adhabuhu shadid, kama qala Allah tabaraka wa taala, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, waeleze waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma, lakini nikiadhibu na adhibu kweli. Kwa hiyo huruma nayo kwa wale wanaostahili kuhurumiwa, lakini wale wa kuadhibiwa adhabu nayo pia si haba. Fil ayati fawaid, muda uliobaki tunamalizia na kutaja faida nyingi zinazopatikana katika aya hii, na taban tutataja tu baadhi, nyingine inawezekana tumeshastaja katika mtiririko wa kufasiri hii aya. Alfaida alula, faida ya kwanza, wujubu itmami alhaji walumrati ba'da shuru'i fihima, wajibu wa kuikamilisha ibada ya haji na ibada ya umra baada ya kuwa tayari umeshazianza ibada hizo, lazima. Na hata pakitokea dharura huachwi hivi hivi, unapewa njia jinsi gani utatoka. Ndio maana tumeona katika hii aya, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, yani ushaingia katika mchakato lakini ukazuiwa, sio kwamba ndio imeisha, hapana, lazima kuna vitu ufanye ili uonekane kwamba tayari ndio umeruhusiwa kutoka. Na wanasema ibada ya haji na umra katika hili inatofautiana na ibada nyingi.
Taban al-aslu wala tubtilu a'malakum, unapoingia katika ibada na una uwezo wa kuimaliza imalize, usiibatilishe. Lakini kuna baadhi ya ibada umeruhusiwa kwamba inapotokea dharura ibada hiyo iwe ndio imefika mwisho na hudaiwi na inaisha tu hivi juu kwa juu. Yani mathalan katika ibada ambazo tutaelewana vizuri, ibada ya funga, funga ya sunna. Umefunga alafu ndugu yako Muislamu akakualika, si unaruhusiwa kufungua? Unaruhusiwa خلاص yani. Na sio kwamba kufungua labda lazima uangalie uelekee kibla utoe adhana au ufanyeje. Kishaletwa chakula wala ndo habari imeisha, wala uisabiki kuwa umepata madhambi. Lakini alhajj au al-umra hauwezi ukatoka kirahisi namna hii. Hata kama umepata dharura unaambiwa hapana bana, ili utoke hapa kwenye hiki kitanzi fanya 1 2 3 4 5. Ndio maana wanasema ahlul ilmi alhajj wal umra yukhalifani ghayrihima au ghayrahuma fi wujubi itmami naflihima. Ibada ya haji na umra zinatofautiana na ibada nyingine, kwa sababu haji na umra hata kama ikiwa ni ya sunna, unapoianza lazima uimalize. Ni kama vile ina chenchi inakuwa ni wajibu. Wa min alfawaidi aidan, katika faida vile vile wujubu alhadi ala man uhsira, ulazima wa kuchinja kwa yule ambaye atazuiwa kufika katika hiyo miji na kutekeleza ibada kama ilivyokuja katika maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istadalla ba'd al-ulama'i bihadhihi al-aya ala anna wujub al-hajj ala at-tarakhi la ala al-fawriyya. Huna mas'ala. Je, haji ni wajib mara tu mtu anapopata uwezo au anaruhusiwa kuichelewesha? Kwamba wewe mwaka huu una uwezo wa kuhiji na milango iko wazi, lakini ukasema hapana, mwakani, kwa sababu sitaraji kufilisika hivi karibuni, nitakwenda labda baada ya miaka 9, wacha nitengeneze kwanza fursa. Je, ni hivyo? Kuna ruhusa hiyo kwamba tayari unao uwezo lakini uendelee kusubiri, eh? Au ukishapata tu uwezo inakuwa ni lazima ukahiji mwaka ulioko mbele yako? Ikhtalafa alulamau fi dhalika, wanachuoni wamekhtalifiana katika hili. Wako waliosema hapana, sio lazima kwamba ukishapata uwezo uende mwaka huo huo, ni lazima katika umri mara moja, lakini hakuna ulazima kwamba wewe lazima uende mwaka huu, hapana. Dalili zao wanasema dalili kwa sababu kufaradhishwa kwa hija kwenye maneno ya Allah, wa atimul hajja wal umrata lillah. Wanasema hija ilifaradhishwa kwa aya hii, wa atimul hajja wal umrata lillah, na hii aya iliteremka mwaka wa 6 kama mnakumbuka tulivyoeleza, na bwana mtume alayhi salatu wassalam takriban yeye alihiji mwaka wa 10. Kwa hiyo akasema kama ingekuwa inafaa papo kwa papo, ina maana mwaka wa 6 huo mtume angekwenda kuhiji. Hoja yao ya kwanza, lakini hadha alqawlu dhaif, kauli hii ni dhaifu. Dhaifu kivipi? Dhaifu kwa sababu kufaradhishwa kwa hija ilikuwa ni mwaka wa 9, na hija haijafaradhishwa kwa aya hii, bali ni kwa maneno ya Allah azza wa jalla, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, suratu Ali Imran. Aya hii wa atimu alhajj wal umrata lillah, ghayatu ma fihi, kikubwa kinachoelezewa katika aya hii sio ulazima wa kuhiji, hapana, ni wujubu itmami alhajj wal umra ba'da shuru'i fihima, ni ule wajibu wa kuikamilisha ibada ya haji au ya umra baada ya kuwa tayari umeshaianza. Kwa hiyo hili lilikuja kipindi ambacho watu walitoka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra, na madamu walitoka kwa nia hiyo, ilikuwa ni wajibu kwao watekeleze. Pale iliposhindikana, Allah akawapa namna mbadala, lakini akawaeleza huu mbadala unakuja, lakini mtambue mpaka mmetoka kwa tabu namna hii ni kwa sababu unapoingia katika hii ibada, iwe ya haji au ya umra, nyinyi mlikuwa mnakusudia umra, lakini iwe ya haji au ya umra ni lazima imalizike. Kwa hiyo mwaka wa 6 ilikuwa ni maelezo tu kwamba unapoanza hii ibada haifai kuiacha njiani, haijawa wajibu wakati huo. Kwa hiyo mwaka wa 9 ndiyo ikafaradhishwa biqaulihi ta'ala, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Idhan wanatuambia ahlul ilmi, alqaulu sahih Alladhi ya'diduhu al-adilla, kauli sahihi ambayo inaungwa mkono na dalili nyingi ni kwamba unapopata uwezo basi hija kwako inakuwa ni wajibu. Hii pointi wote wanaafikiana. Lakini je, kwa haraka au kwa kuchelewesha? Wanasema tukirudi katika misingi ya ibada, mtu unapopata fursa ya kufanya ibada hutakiwi kuichelewesha ibada, sababu hujui hiyo miaka ijayo utakuwa hai ama hautakuwa hai. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba hii kauli inayosema kwamba yajibu ala alfawr, hii inamtia mtu motisha zaidi kuliko ile kauli ambayo inasema hapana, unaweza kuchelewesha. Hii ni kauli ambayo inakwenda kinyume na misingi ya kufanya haraka katika kutekeleza ibada. Wallahu a'lam. Masala ukhra, masala mengine na tuliwahi kuyaelezea ni kwamba je, ibada ya umra nayo ni wajib kama ilivyo ibada ya haji? Istadalla baadhi ulama fi hadhihi alaya ala wujubi al-umra. Baadhi ya wanachuoni wamestadili kwa aya hii juu ya wajib wa ibada ya umra. Taban wanafikiana juu ya ibada ya haji kwamba ni wajib fil umri marra, katika umri wako mara moja. Lakini je, ibada ya umra ni wajib? Baadhi ya wanachuoni wamestadili kwa aya hii kwamba ibada ya umra ni wajib, na haya ni madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Anasema Ibn Qudama, ruwiya dhalika an Umara wa Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Sa'id ibn Jubair wa Ata wa Tawus wa Mujahid wal Hasan wa Ibn Sirin wa Sha'bi. Hawa ni baadhi ya wanachuoni ambao wanaona umra ni wajib mara moja katika umri kama ambavyo haji ni wajib mara moja katika umri. Dalili yao kubwa ni ipi? Washiria mbali hii aya. Je, kuna ushahidi katika maneno ya Mtume? Naam. Wamestadili na hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha annaha qalat qultu ya Rasul Allah, anasema Bi Aisha, nilisema kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, ala nisai jihadun, je wanawake